Ni kawaida kwenye maisha kujikuta kwamba una tatizo la kifedha, na moja ya swali kubwa linakuwa hivi, nikope kwa nani? Unachotakiwa kujua ni kwamba sio kila aliye karibu na wewe anapaswa uende kukopa pesa kutoka kwake. Sio kila ndugu, sio kila rafiki, sio kila mtu ambaye unafanya naye kazi, sio kila mtu tu ambaye uko naye, au sio kila mtu mwenye pesa unatakiwa ukope kutoka kwake, kwa sababu watu wengi sana kwa kutozingatia vitu vya msingi vya kuangalia ukope kwa nani, madeni au mikopo walioichukua imegeuka kuwa ni mtego kwenye maisha yao, nyingine imegeuka kuwa ni sehemu ya kudhalilishwa wao, nyingine imegeuka kuwa ni sehemu ya mzigo, wengine hata pia mahusiano nao watu yameharibika kabisa. Viko vigezo vitano ambavyo unaweza ukavitumia kuangalia nikope kwa nani unapokuwa kwenye shida ya aina fulani, hasa shida ya kifedha. Cha kwanza ni kwamba kopa kwa mtu ambaye anathamini utu wako. Ni hatari sana kukopa kwa mtu ambaye hathamini utu wako, hakuthamini wewe kama wewe. Hii ni muhimu sana kwa sababu usipofanya hivyo, ukikopa kwa mtu ambaye hathamini utu wako, tafsiri yake ni kwamba atakuaibisha. Ndio tunakuta umekopa, kesho anakusema kwa watu. Unakuta amekopa, kesho anasema usimuone huyo bwana, anakuaga na shida sana za fedha. Usimuone amevaa vizuri hivyo, ni mimi ndo nilimkopesha. Usimuone hivyo, watoto wake juzi walikuwa wanataka kufukuzwa shule, mimi ndo nimewapa. Mtu yeyote asiyethamini utu wako sio mtu sahihi kukopa pesa kwake, kwa sababu manyanyaso na athari ya kisaikolojia utakayoipata kutoka kwenye kukopa ni kubwa zaidi kuliko tatizo ulikuwa unajaribu kulitatua kwa kukopa ile pesa. Kwa hiyo ni muhimu sana unapojaribu kukopa usiangalie tu nani ana fedha. Angalia nani ambaye anathamini utu wangu. Na ndio maana ni muhimu sana kujua mtazamo wa watu juu ya maisha yako. Kwa hiyo usiende tu kukopa kwa mtu bila kujiuliza hilo swali kwamba huyu mtu anathamini utu wangu, huyu mtu ananithamini mimi kama mimi, au ni mtu ambaye baadaye anaweza akatumia maneno au akatumia kigezo cha mimi kumkopa kama sehemu ya kuninyanyasa, kama sehemu ya kunidhalilisha, kama sehemu ya kunionyesha kwamba sifai. Kuna watu ambao wamenenewa maneno mabaya sana kwa sababu tu walikopa, wamezungumzwa vibaya katika maeneo ambayo hawakutaka. Unakuta wakati mwingine unapokopa mtu anataka iwe siri tu kati yako wewe na huyo mtu, lakini unashangaa kila mtu anajua kuhusiana na mkopo ambao umekopa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawathamini utu wako, wanaona tu kama vile wewe ni mtu ambaye una shida, mwenye matatizo. Kwa hiyo angalia mtu ambaye anathamini utu wako. Jambo la pili ni muhimu sana, kopa kwa mtu ambaye pesa sio kila kitu kwake. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna watu ambao pesa ni kila kitu. Yaani wako tayari kuua kwa sababu ya pesa, wako tayari kugombana na watu kwa sababu ya pesa, wako tayari kufanya chochote kwa sababu ya pesa. Ukimwona mtu ana mtazamo wa namna hiyo, sio mtu sahihi wa kuchukua pesa kutoka kwake. Na hao watu unawajua tu, tunaita money philosophy, falsafa ya fedha. Hao watu utawajua tu kama ni watu wako wanaokuzunguka, watu wako karibu, utaona namna ambavyo wanaizungumzia fedha mara kwa mara. Ukikutana na mtu anasema, mimi kwenye hela bana, sitaki utani na mtu, sichezi na mtu, mimi kwenye hela nitafanya chochote. Huyo ni mtu hatari sana kukopa pesa kwake, kwa sababu ukikopa pesa kwake yuko tayari kufanya chochote ili hiyo pesa irudi. Kwa hiyo kama ukichelewa kwa sababu umepata matatizo au umemwahidi haijapatikana, ndio wale watu unakuta anakuja na kufokea, anakugombeza, anakufanya nini, anaongea, yani analeta fujo mpaka mahusiano yenu yanaharibika. Angalia mtu yote yule ambaye pesa ni kila kitu kwake, yani pesa is everything zaidi ya utu ulionao, maanake huyo ni mtu hatari kukopa pesa. Watu wengi waliokopa pesa kwa watu wa namna hii wameishia kulia kwa sababu wamejikuta wameumizwa zaidi kuliko ambavyo walitarajia pale mwanzoni. Jambo la tatu au kigezo cha tatu nakiangalia ni kwamba kopa pesa kwa mtu ambaye anakupenda, sio yule tu ambaye wewe unampenda. Naomba nirudie hii kitu. Kopa pesa kwa mtu ambaye yeye huyo mtu anakupenda wewe, sio tu wewe unampenda huyo mtu. Hii ni muhimu sana kwa sababu mara nyingi watu wanapotaka kukopa pesa wanaangalia hivi nani nampenda au nani ambaye namuadmire sana nikamuombe huyo pesa. Sasa hicho sio kigezo kizuri sana. Kigezo kizuri ni mtu ambaye yeye huyo mtu anakupenda wewe. Kwa sababu kama anakupenda wewe, maana yake yuko tayari kujitoa kwa ajili yako, yuko tayari kujinyima ili akusaidie, yuko tayari kuificha aibu yako, yuko tayari kukusaidia kwa namna fulani. Kwa hiyo ukiwa mtu ambaye unaangalia mtu wa namna hiyo, maana yake utapata mtu sahihi. Sio kila ambaye wewe unampenda na yeye pia anakupenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia kwamba huyu mtu ananipenda, na viko vigezo vingi ambavyo utajua kama huyu mtu anakupenda. Kuna video yangu ambayo nimezungumza utajuaje kama anakupenda. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia video ukaona dalili ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu ananipenda. Kama ni ofisini kwako, kama ni mtu ambaye uko naye kwenye biashara, kama ni mtu uko naye kwenye nyumba ya ibada, kama uko mtu uko naye shuleni, utajuaje? Ukishajua, tafuta mtu anayekupenda, kwa sababu mtu anayekupenda ni muhimu zaidi kwenye swala la kukopa kuliko wewe yule ambaye unampenda. Kwa sababu kama anakupenda atakusitiri. Wewe ukimpenda kama yeye hakupendi kwa kiwango hicho hicho au hakupendi kwa namna fulani, atakuaibisha na hiyo pesa itakuwa ni mzigo. Jambo la nne ambalo natakiwa kuliangalia ni kwamba hatatumia huo mkopo au hiyo pesa aliyokupa kama mtego.
Watu wengi sana wameingia kwenye mitego kwa sababu ya kukubali kupokea pesa kutoka kwa watu. Na we angalia, kuna watu ambao wanatafuta tu fursa ya wewe kukutumia kwenye mambo fulani. Mwingine anatafuta fursa kuingia kwenye mahusiano na wewe. Mwingine anatafuta fursa ya kutumia kipawa chako. Mwingine anatafuta fursa ya kutumia ujuzi wako. Mwingine amekutafuta kwenye engo zote amekushindwa. Kwa hiyo anaangalia tu kwenye eneo la pesa. Siku ukionyesha una uhitaji wa pesa, atakupa pesa, lakini cha moto utakiona. Kwa sababu atatumia hiyo pesa kama ndio kigezo, kama ndio sehemu ya mtego wa kukupata. Kwa kama alikuwa anakutafuta kwa siku nyingi, ndo ametumia, akikuona tu unahitaji pesa. Kwa unapoomba pesa angalia. Unaweza ukajikuta umeomba pesa kama msaada, afu ukajiingiza kwenye mtego wa milele, ukashindwa kabisa kuchomoka. Ukashangaa ukasema, yani najuta hata kwa nini niliomba hii pesa kutoka kwa mtu. Najuta kwa nini nilikopa pesa kwa mtu. Na watu wa namna hii mara nyingi wanataka kutumia pesa kama mtego. Ukimwomba atakukopesha, afu baadaye atakwambia hamna shida, usilipe, usilipe. Sio wote wanaosema hivyo wana nia mbaya, lakini wenye nia mbaya pia wanafanyaga namna hiyo. Kwa hiyo anakupa, afu baadaye anaitumia sasa kama mtego. Anajua kabisa wewe si ndikusaidia sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku umeingia kwenye jambo ambalo hukulitarajia kabisa, na linakuwa ni jambo la maumivu na la majuto kwenye maisha yako. Jambo la tano na la mwisho naloangalia, unapokopa pesa, kopa pesa kwa mtu ambaye anafurahia kukuona ukitoka kwenye matatizo. Anafurahia. Yaani mtu ambaye hapendi kuona kwamba unakaa kwenye shida. Usikope kwa mtu ambaye anafurahia kukuona ukiwa umekandamizwa, kuona ukiwa na shida, kuona ukiwa kwenye matatizo. Ukikopa kwa mtu namna hiyo unajiingiza kwenye matatizo. Kopa pesa kwa mtu ambaye anafurahia kukuona umetoka, anafurahia kukuona umetoka kwenye changamoto, anafurahia kukuona umetoka kwenye kitu ambacho kinakusumbua. Huyo ndio mtu ambaye unatakiwa ukope pesa kutoka kwake. Na utamjua tu utakapokuwa unazungumza naye, utakapokuwa unahusiana naye, utaona shauku yake ya kuona kwamba umepiga hatua. Hata utaona shauku yake kuona kwamba umetoka kwenye hilo tatizo. Ukikopa pesa kwa mtu wa namna hiyo, maana yake utakuwa salama kabisa. Hebu ninataka kusikia kutoka kwako. Sijajua kama wewe ulishawahi kukopa pesa ikakuingiza kwenye matatizo mpaka ukasema bora nisingekopa hata hii pesa. Tafadhali share na mimi na watu wengine pia experience yako kwenye comment hapo chini, ili tuendelee kushauriana na kujadiliana na kupeana mbinu zaidi za kupambana na changamoto za kifedha katika maisha yetu. See you at the top.